Tunatumia nafasi hii kwa wachimbaji wadogo, wa kati na wakubwa kuyatumia maonyesho haya kwa ajili ya kuja kujifunza teknolojia ya sekta ya madini. Na teknolojia hii tumeigawa katika maeneo matatu. La kwanza ni teknolojia kwa ajili ya utafiti wa madini katika eneo la ekari 10, ekari 20, ekari 30. Ukifanya utafiti lazima utumie teknolojia ambayo ina bei rahisi, uweze kujua ni wapi madini yanapatikana, yanapatikana kwa kiwango gani, yanapatikana kwenye mita ngapi. Lakini eneo la pili ambalo tunafanya kwenye maonyesho haya ni kufanya mchakato wa kuonyesha teknolojia ambazo zina gharama nafuu za uchimbaji wa madini, ili mchimbaji asiingie gharama kubwa anapofanya uchimbaji katika utoaji wa dhahabu. Na eneo la tatu ambalo tunafanya kwenye maonyesho haya ni swala zima la uchenjuaji wa dhahabu kutoka kwenye mawe au kutoka kwenye mchanga au kutoka kwenye udongo. Kwa hiyo teknolojia ambazo zinaonyeshwa hapa ni pamoja na teknolojia za bei au gharama nafuu za uchenjuaji wa dhahabu kutoka kwenye mawe ili wananchi wetu waweze kumudu katika eneo hilo. Na mwisho kwenye teknolojia ambayo tunaonyesha hapa, swala zima la maonyesho katika uongezaji wa thamani. Dhahabu tunayoiona inayozalishwa na wachimbaji wadogo, wachimbaji wa kati na wachimbaji wakubwa ni dhahabu ghafi, haijaongezwa thamani. Kwa hiyo katika maonyesho haya yako makampuni na viwanda ambayo vinahusika na refinery zinaongeza thamani ili wananchi waweze kupata dhahabu ambayo ina zaidi ya asilimia 99.99. Kwa hiyo kupitia maonyesho haya tumealika makampuni makubwa, makampuni ya ndani, makampuni ya nje, makampuni ambayo yanahusika na uchimbaji, makampuni ambayo yanahusika na utafiti, yanahusika na uongezaji wa thamani pamoja na uchenjuaji. Kwa ni fursa kwa wafanyabiashara na hususan wachimbaji wa kati, wakubwa na wadogo kuja kushiriki kwenye haya maonyesho. Lakini kupitia maonyesho haya yako makampuni yanayofanya biashara yamekuja kufanya biashara. Kwa hiyo ukija hapa hutaishia tu kwenye kuangalia cheni ya dhahabu, cheni ya madini. Utakuja hapa utakutana na bidhaa mbalimbali ambazo zinapatikana kwenye eneo hili. Na eneo la tatu ambalo tumelifanya kwa mwaka huu, tumealika taasisi zinazohusika na tiba. Sekta ya madini inahitaji vile vile kuimarisha afya za wachimbaji wetu. Tunafarijika kuona kwamba taasisi ya Jakaya Kikwete inahusika na tiba ya moyo imejitolea kuja kufanya matibabu bure, ikiwa ni pamoja na uendeshaji wa vipimo kwa matatizo ya moyo, ili yoyote ambaye anajisikia tatizo la moyo, shughuli hiyo itafanyika katika viwanja hivi vya maonyesho na wameshakwisha kufika. Watakuwepo Bugando, watakuwepo Chato Hospital, lakini pia itakuwepo hospitali yetu ya mkoa ya Geita ya rufaa.